Bwana asifiwe.
Amina.
Ai, swali langu lilikuwa nauliza, kuna ishara gani ambayo tukiangalia hivi inatuonyesha kwamba mlango wa rehema kwa Waadventista wa Sabato umefungwa ama unaonekana kufungwa?
Ishara.
Ndio.
Hebu fungua kitabu kinaitwa Maranatha. Nisomee kwanza 90 page 97 paragraph 2. 90 97.2 paragraph 2. Inasema, all that my people may know the time of their visitation. Watu wanafaa kujua wakati wa kujiliwa kwao. Angalia mtoto. Watu wanafaa kujua wakati wa kujiliwa kwao. There are many who have not yet heard the testing truth for this time. Kuna watu wengi ambao hawajasikia ukweli wa kuwajaribu wa wakati huu. There are many with whom the Spirit of God is striving. Ya kwamba kuna wale ambao bado Roho wa Mungu anasihi kwa niaba yao. The time of God's destructive judgment is the time of mercy for those who have had no opportunity to learn what is true. Kwa hiyo wakati wa hukumu za Mungu kwa watu wengine ndiyo itakuwa pia ni wakati wa rehema ama wa neema kwa wale ambao hawakuwa na nafasi ya kusikia ukweli. Tenderly will the Lord look upon them. His heart of mercy is touched. His hand is still stretched out to save, while the door is closed to those who would not enter. Kwa hivyo kuna wakati ambapo mlango utakuwa umefunguliwa kwa wale ambao hawajaisikia nini? Ukweli, wakati pia mlango umefungwa kwa wale ambao walikuwa katika nini? Walikuwa wamesikia ukweli. Hicho ni kipindi gani? Je, ni bado mlango utakuwa umefunguliwa kwa wale ambao hawakuwa wamesikia ukweli? Ni Sunday Law. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wamejua ukweli kipindi cha Sunday Law, wanapopimwa watapatikana kwamba wamepungua, wakati bado mlango umefunguliwa kwa ajili ya wale ambao hawakusikia nini? Ukweli. Ndio maana ukisoma ile Great Controversy page 608 paragraph 2, kwa maana ku Great Controversy inasema ya kwamba as the storm approaches, a large class of those who have professed faith in the third angel's message will abandon their position and join the ranks of the opposition. Naona? Kwa hivyo wale wakati tufani inakaribia, wale ambao wamekuwa kidai kuamini ujumbe malaika wangapi? Watatu. Ama wamekuwa kikiri ujumbe malaika wangapi? Watatu. Lakini hawakutakaswa kwa njia ya kutii ukweli huo, wataacha msimamo wao na wajiunge na askari wa upinzani. Hivi inamaanisha kwamba wakati wanaondokea ukweli, mlango huo umefungwa. Sasa itakuwa ni kipindi cha wale ambao hawakusikia nini? Ukweli. Wakati nasema as the storm approaches, a large class of those who have professed faith under the third angel's message and have not been sanctified through obedience to the truth will abandon their position. Wataachana msimamo wao. Kwa hivyo ni kipindi hicho ndio mlango utakuwa unafungwa kwa wengine, ukifunguliwa kwa wengine. Asante. Swali lingine? Naam, mpatie. Karibu ndugu Patrick.
Na nilikuwa nataka kuongezea na kilinganisha na Mathayo 25, wale wanawake 10 ama wanawali 10, na jinsi venye swali ambavyo wameuliza ni kwamba hawa wote walikuwa wako na taa, si ndio? Lakini sasa katika taa zao kuna wengine waliokuwa na mafuta. Yule bwana harusi alipokuja, wale waliokuwa mafuta yao yamepungua, ikabidi sasa wakose kuingia katika sherehe hiyo ama harusi hiyo, ikawalazimu Warudi waende watafute mafuta. Na walinganisha na wale ambao katika kipindi hiki cha mwisho ambao hii kote yenye umeitoa the large class ambao wataungana na ile dunia kwa sababu ya ukosefu wa roho wa Mungu, kwa sababu walianza hapo mwanzo kutojiandaa ama kutojiweka tayari, mpaka wakati watu walipokuwa wako na roho wa Mungu kwa wingi, wao kwa kutokuwa tayari kwao wakawa na upungufu wa roho, ndio maana wakaingia katika ile klasi ambayo iko rahisi, ili waweze wakiona wao ama wakidhani ya kwamba wanaokoka, lakini kumbe ndio wataangamia. Ilikuwa nataka tu nilinganishe na hiyo Mathayo 25.
Okay, asante. Barikiwa. Swali lingine? Haya, kuna mwingine akona swali? Peana huko nyuma.
Happy Sabbath.
Happy day.
Ningependa kujenga swali langu katika kitabu cha Ufunuo 18:1. Sijui nisome. Inasema, baada ya hayo niliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Sasa mimi ningependa kujenga swali langu hapo ya kwamba dada wetu anaelezea ya kwamba ukisoma kitabu kinaitwa Life Sketches 4/11/25 LOS, anaelezea ya kwamba wakati hilo tukio ambalo lilikuwa ni
Endelea. New York.
la New York ambapo linatimia, ndo huo ujumbe unakuwa fulfilled. Alafu ukisoma kitabu kinaitwa 4SP 232.2 inasema ya kwamba jina Babeli
4SP?
4SP 232.2 inasema kuwa hilo jina Babeli haliwezi tumika kwa kanisa la Wakatoliki kwa maana hilo kanisa limekuwa hasi kwa muda mrefu. Sasa hilo jina Babeli linatumika kwa kikundi ambacho kilikuwa safi, lakini wakaondokea yani wakakuwa corrupt. Sasa hicho kikundi ndicho kinaashiriwa na hilo jina Babeli. Na pia ukisoma GC inaelezea ya kwamba Babeli, yani inaelezea huyo mama wa makahaba Babeli. Sasa swali langu ninauliza, juu sasa hiyo SP inasema hatuwezi tukasema Wakatoliki ndio Babeli, na tunaambiwa huo ujumbe ambapo huu ujumbe wa malaika huyu wa nane
Wa nane ama Ufunuo 18.
unatimia wa 18 unatimia mwaka wa 1000, mwaka wa 1000. Sasa ninauliza huo ujumbe
1000. Ngoja kidogo. Mwaka 1000?
2001.
Asante.
Sasa swali nilikuwa ninauliza, hii Babeli inatangazwa na huyu malaika wa nane wa Ufunuo 18 ni Babeli ni Roman Catholic ama ndio ujumbe wa Waadventista wa Sabato unaanza kutangazwa ya kwamba wameanguka ama wamepimwa wakaonekana ya kuwa wamepungukiwa?
Wa Ufunuo 18. Jambo la kwanza ile njoo hajasema Kanisa la Katoliki si mojawapo ya katika hiyo. Ni kwamba sawa, nimeshakuelewa.
Sikatai.
Na jaribu kusema ya kwamba au ni kwamba ujumbe huu uapply kwa kanisa Katoliki peke yake. Maana hilo kanisa kwanza limekuwa limeanguka kwa muda mrefu. Kwa hivyo limekuwa Babeli kwa muda. Ina apply kwa other religious bodies vile umetoa nukuu ya kwamba zilikuwa once pure alafu zikakuwa corrupt. Kwa hivyo kanisa lolote ambalo lilikuwa pure, once pure, lilikuwa safi mbeleni lakini kaanza kuwa corrupt, basi inaangukia hapo. Iwe ni kanisa la SDA nominal, kama lilikuwa once pure, sasa limekuwa corrupt, sasa linaangukia hapo.
Sasa swali ilikuwa huo ujumbe wa Ufunuo 18 unalenga kanisa la wa SDA sana sana ama pia
Si SDA peke yake, yaani kanisa lolote ambalo limeanguka linatangazwa kuwa Babeli imeanguka. Lakini hebu kidogo nisome Great Controversy page 389 9 paragraph 3. Fungua hiyo. Great Controversy page 389 paragraph 3. Umeona mahali wameandika Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 9 mpaka 11. Umeona mahali kama hapo? Inasema sasa, ninasoma kutoka hapo hapo chini. Inasema not until this condition shall be reached and the union of the church with the world shall be fully accomplished throughout Christendom will the fall of Babylon be complete. Na maanisha Babeli iko imekamilika, lakini inakamilishwa na kanisa wakati litaungana na nini? Litaungana na nini? Na dunia ama na ulimwengu. Sijui kama umeona hivyo. When not until this condition be reached and the future union of the church with the world shall be fully accomplished throughout Christendom, will the fall of Babylon be complete. The change is progressive one, and the perfect fulfillment of Revelation 14 verse 8 is yet future. Ina maana ya kwamba Babeli kukamilika kwake inakamilishwa na kanisa wakati litaalika ulimwengu. Kanisa litaungana na ulimwengu. Kwa hivyo Ellen G. White kanisa ambalo alikuwa anazungumzia yenye alikuwa ndani yake ni kanisa gani? Wanza Sabato. Ndio maana nasema the church. Asemi church, anasema the church ni kanisa specific. Natumai nimeeleweka eh? So Ellen G. White anaposema the church namaanisha ni specific church. Na ili ambayo Ellen G. White alitambua kama kanisa wakati huo ni kanisa la wanza wa nini? Wa Sabato. Wakati litafika kikamilifu liungane na nini? Na ulimwengu, ndio Babeli itafanya nini? Itakamilika. Tumeelewa eh? Kwa hiyo si kwamba sasa SDA baada ya kualika ulimwengu ndani ya kanisa limeungana na ulimwengu, sasa ndio inabaki kuwa Babeli peke yake. Hapana. Wakati ujumbe wa Babeli unatolewa, unatolewa kwa makanisa yote ambayo yameanguka na kuwa Babeli, ikiwemo hata hiyo Wanza wa Sabato ambao walikuwa chini ya General Conference, ambao once they were once pure and now they are corrupt.
Corrupt.
Hapo awali walikuwa safi, lakini sasa hivi wamekuwa fisadi. Wamekuwa fisadi. Natumai nimeeleweka. Asante. Kwa hivyo ujumbe wa Babeli uapply kwa kanisa Katoliki peke yake, una apply kanisa Katoliki, makanisa ya Jumapili ambayo yameanguka, na kanisa la Wanza Sabato ambalo lilikuwa chini ya General Conference, ambalo lilikuwa once pure ama lilikuwa safi hapo awali, lakini saa hii limekuwa fisadi ama limekuwa corrupt. Limealika ulimwengu ndani ya kanisa na hivyo likawa linakamilisha nini? Babeli. Asante. Ehe, swali lingine? Apeana kipaza sauti huko.
Happy Sabbath, happy day.
Happy day. Happy Sabbath.
Swali langu liko katika kitabu cha Colossians chapter 2 verse 16. Inasema hivi: Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. So ningependa kuelewa tunapoambiwa tusihukumu kwa vyakula au vinywaji na pia Sabato inaashiria nini?
Asante. Rudi hapo juu mstari wa 14. Mstari wa 14.
Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani.
Endelea.
15. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo wa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo.
Akasishangilia. Tumeambiwa ni hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, akaiondoa isiwepo tena, akaingomea wapi?
Zake.
Msalabani, ili isiwepo tena. Ni gani hiyo ambayo iliondolewa ikongomewa msalabani isiwepo tena? Alafu ukiendelea mstari sasa wa 16 ninasema let no man therefore. Therefore inamaanisha kuna yale maneno ambayo yametajwa hapo juu ndio inafika ikitajwa hivi. Umeshika hiyo point eh? Ya kwamba basi, ukisikia basi inamaanisha kuna kitu kimezungumzwa hapo juu ndio useme basi. Kwa hivyo kutokana na hayo ndio anasema basi mtu asiwahukumu. Kutokana na hayo ambayo yametajwa tu hapo juu. Swali ni je, ni yapi haya ambayo yalikuwa yameandikwa katika hati, si katika mbao mbili za mawe, katika hati ya kushtaki katika hukumu zake, akaondoa isiwepo tena, akaingokomea wapi? Msalabani. Alafu akasema basi mtu asihukumu kwa mambo hayo, maana hayo mambo ni kivuli cha mema yatakayokuja, bali mwili ni wa nani? Ni wa Kristo. Inamaanisha hayo mambo yalikuwa analenga mwili ambao ni nani? Ni Kristo Yesu. Hayo mambo gani? Vyakula, vinywaji, mwandamo wa mwezi na Sabato. Kwanza Kiswahili unajua kusema Sabato ukitaka kumaanisha nyingi ama wingi wa kitu, Sabato ikiwa ni wingi haitakuwekea tofauti, sawa eh? Lakini tofauti utaiona watakaposema either Sabato zangu, ndio utajua ni nyingi, sawa? Lakini Kiingereza inasema Sabbath days, haisemi Sabbath day, inasema Sabbath days. Sasa kando na Sabato ya amri ya 4 katika amri 10 za Mungu, swali jambo la kwanza, swali la kwanza ni je, amri 10 za Mungu zimeandikwa katika hati ama ziliandikwa katika mbao mbili za mawe?
Mbao mbili za
Ni mbao mbili za mawe. Umeshika hiyo eh?
ndio.
Kwa hivyo jambo la kwanza, amri 10 za Mungu ziliandikwa juu ya mbao mbili za mawe, si katika chuo. Ziliandikwa juu ya mbao mbili za mawe. Nini kiliandikwa katika chuo? Tumeambiwa iliandikwa katika chuo ama katika hati. Nini iliandikwa? Naomba nipatie Kumbukumbu la Torati 31 24.
Deuteronomy
31:24.
31
24, msomaji.
verse 24.
Ndiyo.
Inasema, basi ikawa hapo Musa alipomaliza kuandika maneno ya Torati hii katika chuo.
Naam. Kwa hivyo ni maneno ya Torati yaliandikwa na nani?
Na Musa
Si Mungu aliandika, ni Musa mwenyewe aliandika. Aliandika wapi?
katika chuo.
Chuo, kitabu. Maneno ya Torati. Akaandika wapi? Katika chuo.
Katika chuo
Endelea.
hata yakaisha.
Hata yakaisha.
Ndipo Musa akawaamuru Walawi waliokuwa wakilishukua sanduku la agano la Bwana, akawaambia, twaeni chuo hiki cha Torati mkiweke kando ya sanduku la agano la Bwana.
Ndiyo. Asante. Kwa hivyo hiyo iliwekwa kando ya sanduku la Bwana. Tofauti na amri ngapi?
10
10. Amri 10 ziliandikwa wapi?
mlimani pale.
Ziliandikwa katika mbao mbili za mawe. 4:13.
Ndiyo.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Hiyo hiyo tu yenye unasoma. Ama unaweza soma Hiyo Kumbukumbu la Torati. Wewe kwanza soma 4:13.
4.
13 Kumbukumbu la Torati msomaji.
Wacha nifike pale. Kumbukumbu la Torati 4:13, si ndio?
Ndio.
Inasema akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe.
Ndio. Ndio. Akaziandika juu ya mbao mbili za nini? Kwa hivyo amri 10 za Mungu ziliandikwa juu ya mbao mbili za mawe. Hazikuandikwa katika hati ama katika nini? Katika chuo. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo hiyo ni tofauti. Kile kiliandikwa katika hati hicho ndio kiliisha. Umeshika hiyo eh? Hiyo hati iliitwa Torati. Hiyo Torati, msomaji, naomba nipo Ibrania 10 anza 1.
Naam. Waibrania 10:1.
Ndiyo.
Waibrania 10:1 inasema hivi mwalimu: basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa
Ndiyo. Torati. Na Wakolosai ilituambia hayo mambo ni kivuli cha mema yatakayo, bali mwili ni wa Kristo. Sasa hapa Paulo anaendelea kutuambia katika kitabu cha Ibrania ya kwamba Torati ni kivuli cha mema yatakayo.
kuwa.
Endelea.
Inaendelea na kusema
Wewe msomaji.
wala si sura yenyewe ya mambo hayo,
Si sura yenyewe ya mambo hayo.
kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima.
Katika amri 10 kuna dhabihu zilikuwa zinatolewa.
Hapana,
Kwa hivyo ni mambo ambayo yanahusiana na dhabihu ambazo alikuwa anatoa kila mwaka daima.
haiwezi wakati wowote
Haiwezi wakati wote kuwakamilisha wakaribiao.
kuwakamilisha wakaribiao.
Endelea.
Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa?
Kwa hivyo nini kilikoma? Ni dhabihu zilikoma kutolewa. Nini kilikoma? Ni dhabihu.
Ni dhabihu.
Je, amri ya Sabato kulikuwa na dhabihu? Hapana. Amri 10 za Mungu kuna dhabihu? Hapana, ni dhabihu zilikoma kutolewa. Endelea.
Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja,
Wakiisha kusafishwa mara moja.
wasingejiona tena kuwa na dhambi.
Endelea.
Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka.
Endelea.
Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi
Haiwezekani damu ya mafahari na mbuzi kufanya nini?
kuondoa dhambi.
Kuondoa dhambi. Endelea.
Kwa hiyo ajapo ulimwenguni
Anapokuja ulimwenguni anasemaje?
asema, dhabihu na toleo
Hukutaka, msomaji.
hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari.
Ndiyo. Oh, mambo hayo ni kivuli cha mema yatakayokuja, lakini mwili ni wa nani? Yesu anasema dhabihu natolewa kufanya nini? Lakini mwili uniliwekea.
Tayari.
Kwa hivyo ni mwili wa nani ulikuwa unafaa kuchinjwa?
Kristo
Wa Kristo Yesu. Je, amri 10 zina mambo na kuchinja? Kuna mali zinahusiana na mwili? Hapana. Kwa hivyo ni mambo ambayo yanahusiana na kafara ya mwili. Ndio mwili ambao ulikuwa unafaa kuchinjwa ni wa nani? Ni wa Kristo. Ndio maana Yohana anapomwona anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi za nini?
kwa Kristo ulimwengu.
Aendelea.
Inaendelea kusema, sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo.
Safi. Ndiyo. Endelea.
Ndipo niliposema, tazama, nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa, na niyafanye mapenzi yako Mungu.
Aje katika ni endelea. Endelea.
Hapo juu asemapo, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka, wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama alivyoamuru Torati.
Hapo juu asema hapo. Ndiyo. Ndiyo. Endelea. Ati
Zitolewazo kama ilivyoamuru Torati.
barikiwa kama ilivyoamuru Torati. Kwa hiyo ni nini kiliamuru dhabihu zitolewe?
Torati.
Ni Torati. Kwa hiyo hiyo Torati iliandikwa wapi? Katika chuo.
Chuo.
Nani aliandika amri 10?
Musa.
Nani aliandika?
Mungu.
Nani aliandika Torati?
Musa.
Amri 10.
Mungu.
Basi ndio maana tunafaa kuweka tofauti ya amri 10 za Mungu na Torati ya Musa.
Ambayo aliandika yeye mwenyewe. Natumai nimeeleweka eh? Kwa hivyo wakati walipokuwa wanazitoa, walizitoa kama ilivyoamuru Torati.
Kabisa.
Swali, katika Torati ambayo Musa aliandika kulikuwa na mambo ya vinywaji, vyakula, mwandamo wa mwezi na siku za Sabato? Ndiyo. Mfano, si Sabato ya amri ya 4 ya kila siku moja ya kila wiki ambayo ni siku ya saba. Si hiyo. Ni gani hizi ambazo Musa aliandika? Naomba nipatie 23 kitabu cha Walawi. Walawi 23 anza 13 kiteremka.
Naam. Inasema
Safi.
na sadaka yake ya unga itakuwa sehemu za 10,
Umesikia mambo ya unatoa unga. Unga si ni mambo ya chakula hiyo?
2 za efa za unga mwembamba uliochanganywa na mafuta, ni kafara isiyosongezwa kwa Bwana kwa moto, kwa kuwa harufu ya kupendeza.
Endelea. Ndiyo.
Na
Wewe soma vizuri msomaji, endelea.
sadaka yake ya kinywaji itakuwa ni divai
Kwa hivyo kuna sadaka ya chakula na kuna sadaka ya kinywaji, na tuliambiwa chakula na kinywaji. Mtu asiwahukumu kwa mambo ya vyakula au vinywaji.
vinywaji.
Vyakula au vinywaji. Walawi 23 tumeanza 13 kuteremka. Endelea.
Nanyi msile mkate wala bisi wala masuke machanga hata siku hiyo hiyo, hata mtakapokuwa mmekwisha kuleta sadaka ya Mungu wenu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hii ni amri ya milele katika vizazi vyenu, katika makao yenu yote.
Endelea.
Nanyi, naendelea kusema, nanyi mtajihesabia tangu siku ya pili baada ya Sabato.
Aha. Sasa msomaji, naomba uteremke hapo chini mstari wa 29.
Naam.
Hata soma 32 kwa sababu ya muda.
32. Inasema itakuwa kwenu Sabato ya kustarehe kabisa,
Ndiyo. Asikiza, hiyo ni sabato moja. Itakuwa ni sabato ya kustarehe kabisa.
nanyi mtazitesa nafsi zenu siku ya kenda ya mwezi, wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni.
Siku mwezi gani huo? Ukirudi hapo juu itakwambia ni mwezi wa 7. Kwa hivyo kila mwezi wa 7 tarehe ngapi? 9 ilikuwa ni sabato.
Ndio
Leo mnajua hiyo sabato, mnaijua ama mnaitunza? Mnangojea kila mwezi wa 7 tarehe 9 inakuwa ni sabato. Pana ilisha. Na ndio ilikuwa inahusiana na mambo ya vyakula, vinywaji. Ingine nikwambie kwa sababu ya muda na hata miandamo ya mwezi. Naomba nipe 25:1 kitabu cha Walawi.
25:1.
Ndiyo.
Inasema nena na wana wa Israeli waambie, hapo mtakapoingia katika nchi niwapayo, ndipo hiyo nchi itashika Sabato kwa ajili ya Bwana.
Ndiyo. Uambie nini? Ndiyo.
Panda shamba lako miaka 6, na miaka 6 ilipeleke,
Ndiyo. Lipelelee msomaji.
naam, hii Kiswahili, lipelee shamba lako la mizabibu na kuyachuma matunda yake.
Endelea. Ndiyo. Ndiyo.
Kustarehe kabisa kwa ajili ya hiyo nchi. Wacha nirudie namba 4. Lakini katika mwaka wa 7 itakuwa ni Sabato ya kustarehe kabisa kwa ajili ya nchi hiyo. Ni Sabato kwa Bwana. Usipande shamba lako wala usipelee shamba lako la mizabibu.
Na kusubiri wewe, endelea msomaji.
5. Hicho kimeacho chenyewe katika mavuno yako usikivune, wala zabibu za mizabibu isiyopelewa usizitunde.
Sasa achia hapo. Ni ya kwamba panda shamba lako la mizabibu miaka ngapi? Wewe kumbe mmelala miaka ngapi?
6. 6
Alafu wa 7
ni Sabato ya kustarehe kabisa.
hiyo mwaka ya 7 ya leo kuna mtu anapanda shamba miaka 6, wa 7 shamba inapumzika kabisa, hakuna kulima. Kuna mwenye anatunza hiyo? Pana, hiyo pia ilikuwa ni sabato. Kwa hivyo zilikuwa ni sabato nyingi ambazo Musa aliandika, lakini amri ya 4 katika amri 10 za Mungu, hizo amri 10 za Mungu aliandika ni nani?
Andika.
Ni Mungu. Na zikaandikwa juu ya mbao mbili za nini? Za mawe. Zilipoanza kuwekwa ziliwekwa ndani ya sanduku la agano la Bwana. Za Musa ziliwekwa hii nje kando ya sanduku la agano la Bwana. Amri 10 ndani. Na hiyo sanduku la agano liko wapi? Mbinguni. Ufunuo 11 mstari wake na 19.
Inasema na hekalu la Bwana liloko wapi? Mbinguni. Likafanya nini? Likafunguliwa na sanduku la agano lake likaonekana ndani yake. Inamaanisha sanduku la agano la Bwana liko mbinguni. Ndani yake nini kinafaa kuwa ndani? Amri 10 za Mungu. Musa aliambiwa atengeneze mfano wa maskani alionyeshwa kwenye kitabu ni cha Kutoka 25 mstari wa ngapi? Wa 8. Asante. Mungu awabariki. Tumai swali lako limejibika. Haya, sawa. Nani yako na swali lingine?
Lakini mwalimu, labda sijui kama itakuwaje, lakini unaona hata kama hizi sheria za Musa ziligongelewa pale msalabani ziliisha, lakini naona kuna sheria zingine ambazo pia ni muhimu, si ndio? Zinaweza zikatusaidia. Kwa mfano upande wa ukulima, kama utalima kwa miaka 6 alafu mwaka 7 unatuliza kabisa huo mwaka mzima, hilo shamba si linaingiza rutuba nyingine ambayo utaendeleza kulima baada ya miaka 6.
Haina shida, lakini wewe usifanye kama sheria.
Sitafanya kama sheria, lakini naona inasaidia.
Sawa. Itasaidia. Sawa. Natumai iko sawa. Lakini kile ambacho kilikuwa kinalenga mambo ya kutoa kafara kiliisha wapi? Msalabani.